Shindano la Kombe la Dunia la mwaka huu kwa mara ya kwanza litafanyika Mashariki ya Kati nchini Qatar kuanzia Novemba 21 hadi Disemba 18. Hili likiwa kombe la mwisho la dunia kushirikisha timu 38. Washindi wa kombe la dunia hutunukiwa kombe la dunia la FIFA. Kombe hilo limeundwa kwa dhahabu na hutolewa kwa washindi wa soka wa shirikisho la FIFA. Tangu kuanza kwa shindano la kombe la dunia mnamo mwaka 1930, vikombe viwili vimetumika: kombe la Jules Rimet kutoka mwaka 1930 hadi mwaka 1970 na kombe la dunia la FIFA kutoka mwaka 1974 hadi sasa. Kombe la kwanza liliitwa Victory, lakini baadaye lilibadilishwa jina na kupewa jina la rais wa FIFA wakati huo, Jules Rimet. Kombe hilo lilitengenezwa kwa fedha na kufunikiwa kwa dhahabu na madini ya lapis lazuli na lilikuwa na mchoro wa Nike, mungu wa kike wa Ugiriki wa ushindi. Timu ya kwanza kutunikiwa kombe hilo ilikuwa Uruguay, washindi wa kombe la dunia la mwaka 1930. Kombe hilo Jules Rimet liliibwa mwaka 1966 na baadaye mwaka 1983 na halikupatikana tena. Kombe lilofuatia linaloitwa FIFA World Cup lilianza kutumika mwaka 1974. Limetengenezwa kwa dhahabu ya karati 18, lina urefu wa sentimita 36.8 na uzani wa kilo 6.1. Lina muundo wa watu wawili wanaoshikilia dunia. Washikilizi wa kombe hilo kwa sasa ni Ufaransa, washindi wa kombe la dunia la mwaka 2018. Maureen Medza, Mwanzo TV.